Nieleza chochote kile kimekuleta, ninakufungulishia pesa, nakufungulishia pesa. Yale maswali uko nayo, ili mipango unasema, Mungu ukitupatia pesa, Mungu ukitubariki, hakika siku moja, hakika siku moja. Ninanena kama mtumishi wa Mungu, mume wako afanikiwe kwa jina la Yesu.
Amen.
Your husband afanikiwe katika jina la Yesu.
Amen.
Nimekamata spirit ya madeni na umaskini. Yes. Chukua haraka mizigo ya umaskini na madeni. Ninaenda nyumbani kiroho kwa kina bwanake, ushago kwa kina my sister. Chochote walifanyiwa wakiwa bado vijana, ya kwamba wakiwa watu wazima wasiwaifanikiwa. Chochote kilinenwa kwa mume wako ama kwako kama msichana, ukiolewa usiwaishi na mwanaume mwenye pesa. Nimeishika mateka. Yes, ndio hiyo. Sumbuka. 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 Fire! Kamata, kamata. Shika, tingisha, tingisha, tingisha. Tingisha kabisa. Tingisha. Tingisha. Wachia haraka. Wachia pesa haraka.
Nimeacha.
Achilia pesa bwana. Toa. Toa, toa kunguni kwa nyumba, toa kunguni, toa kwamba mwiko. Toa kunguni kwa nyumba, toa kwamba mwiko. Toa kunguni, kunguni wanasimamia umaskini, kunguni wanasimamia madeni, kunguni wanasimamia magonjwa. Toa, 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 toa. Toa, toa, toa. Fire! Na tumana moto wa Roho Mtakatifu. Tunaachilia fire, tumana fire. Tumana fire. Vile unatumana hata kwenu inatendeka, kwa boma ya kwenu, kwa boma ya kwenu, kwa nyumba yako inafanyika. Sema fire, fire. Kila maroho ya umaskini, ya ufukara, tunang'oa yote, tunang'oa. Bwana umesema kwa neno lako, watu waliotutesa watakuja kupiga magoti. Wale waliotudharau, umesema Mungu, watainama mpaka nyayo za miguu yetu, watainama chini. Mungu, inamisha maadui, inamisha adui wa maisha yetu, wale tunawajua na wale hatuwajui, maadui wa kisiri, wanyang'anye macho, wanyang'anye macho, wanyang'anye macho, wanyang'anye macho, wafanye vipofu katika jina la Yesu. Toa haraka, toa haraka, toa kabisa, toa kabisa, haraka. Teketea, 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 teketea tu, teketea tu, teketea tu. Roho za kichawi, tuma na moto jamani. Nataka ukasirike vile huyu anafunguliwa, kuna kitu kwenu kinafunguka. Kuna brother yako anafunguliwa, kuna mume wa mtu anafunguliwa, kuna kazi ya mtu anafunguliwa, kuna biashara ya mtu inafunguliwa. Tuma na moto hapa, tuma na fire, tuma na kwa nyumba. Tunaenda kwa nyumba, tunaenda kiroho kwa nyumba, tunatumana moto kwa nyumba hiyo. Tumana moto, tumana moto, tumana moto, tumana fire, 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 tuma fire, tuma fire katika jina. Pinduka kabisa ukienda, toa kila kitu mlifunga, chochote kile mlichofunga, chochote mlichofunga, fungua haraka. Chochote mlichofunga maishani mwao, fungua haraka. Hatubishanagi na mashetani. Maandiko matakatifu anasema ya kwamba kila goti litapigwa mbele ya Kristo.
No.
Na kila ulimi utakiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana.
No.
Yesu alisema ametupa nguvu na mamlaka kutoa mapepo ndani ya watu. Tuko hapa kwa sababu tunakamilisha assignment tuliyopewa.
Hapana.
Tunakamilisha assignment tuliyopewa.
Simwachi.
Hizo ni propaganda. Utatoka upende usipende.
Simwachi.
By force na by power.
Simwachi.
Lazima utaenda.
No.
Wewe sema no, utanolewa. Utaachilia haraka katika jina la Bwana Majeshi.
Siachi.
Utawacha. Utawacha kile mlifunga. Utawacha.
Wewe unataka aende wapi?
Eh?
Aende wapi?
Nataka mtumikie Mungu.
No.
Na wabariki.
No, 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 no.
No!
Wabarikiwe.
Hapana, hapana, hapana.
Nataka wabarikiwe.
Hapana. Achana na sisi.
Ninataka wabarikiwe.
Tuache, tuache, tuache. No. Why yo? Why yo? Why yo?
Wewe utaachilia leo.
Unataka kuwa tajiri? Unataka kuwa tajiri? Hapana.
Yesu alisema kwenye Luka chapter 9 verse 1 verse 2.
Hapana, tuache. Tuache.
Yesu alisema hivi, akawaita tena shara, akawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote wawatoe. Yaani tumepewa uwezo kutoa nini? Mapepo na kuponya maradhi. Akaita tena shara, aliita wanafunzi, akawapa uwezo kutoa mapepo na kuponya nini? Magonjwa. Maradhi ni magonjwa. Kwa hivyo lazima utatoka. Utatoka upende usipende.
Katakuwa tajiri aka.
Atakuwa tajiri.
Hapana, aka sitaki, sitaki kakuwe tajiri aka. No.
Hautaki.
Sitaki kabisa.
Kwa nini hautaki?
Aka no.
Hautaki wakuwa na pesa? Okay. Bwana yake akishika pesa mingi, mwisho inafika wapi? Mwisho inafika wapi? Pesa yao mwisho inafika wapi? Limit ya pesa yao ni wapi?
Unacheza, unacheza.
Nijibu, limit ya pesa yao ni ngapi? Limit ya pesa yao.
Hata hawezi fikisha 15.
Hawezi fika.
Haezi.
Mwisho ni ngapi?
Akaezi.
Ni 10.
Hapo.
Mwisho 10.
Tena si rahisi.
Kurudi chini. Tena hiyo sio rahisi.
Tena si rahisi.
Kwa hivyo anachezea 5 7 8.
Yeah.
5 7 8. Sasa leo tunabadilisha.
Hapana.
Hiyo 10,000 ilikuwa inakuwa 1 million. 10,000 ilikuwa 1 million. Tunageuza leo. Tunageuza leo. Tunageuza leo. Tumana moto. Tumana hiyo. Tumana. Tumana.
Kwanza aka kasichana, aka kamama aka. Kama kanaweza enda mbali. Kaka mama aka hapana. Sitaki, sitaki katajirike aka.
Hautaki. Kako na akili.
Kako na akili.
Unaona shetani anajua uko na akili, anajua uko na bidii.
Kako na akili aka kakitu kananisinya.
Kana kusinya.
Ai.
Kako na akili.
Sikataki aka kakitu.
Haukataki.
No.
Hutaki kafanikiwe.
Sikataki.
Kwani kalikukosea nini?
Mimi sikataki na kachuki.
Kalikukosea nini? Nini kalikukosea?
Kanajifanyanga.
Si kujifanya.
Kako na roho safi aka kakitu.
Watu waliokoka wako hivyo. Ukiona mtu ana roho safi, huyu si muokovu, huyo ni pretender.
Hata kakosewa aka kakitu, bado katasaidia, kanasahau.
Kana roho safi.
Ai, sikataki aka kakitu.
Jesus yako hivyo.
Oh.
Tunafanya dhambi anatusamehe, tunafanya dhambi anatupenda, anatuponya.
Tunajaribu.
Sasa hako kameokoka.
Tunakatenganisha na watu, lakini wapi aka kakitu?
Kana akili, umesema kako na akili.
Sana, sana.
Umeona shetani anajua bidii uko nayo.
Kanashinda bwana aka akili aka.
Kweli?
Ai, ai.
Kameshinda bwanake akili.
Sana. Kwa familia yao aka kakitu.
Na wewe pia labda umeshinda bwanako akili hapo na hujawahi jua.
Huh? Kwa familia yao aka ndo star.
Ndio star.
Lakini watu hawakataki.
Unataka kanyamaze.
Wanakachukia. Tunajaribu kusambaratisha wapi? Kanajifanya kanaomba. Last week kalikuwa na hapana, no.
Last week alikuwa kamefunga.
Kalikuwa kamefunga 7 days.
Alikuwa amefunga 7 days.
Ati maisha yake ibadilike.
Si unaona lazima kafunguliwe. Sasa imagine kamekuja kanisani na akajanieleza matatizo. Nimeanza kukaombea. Tumeona maombi ya 7 days yamejibiwa sasa.
Aki wewe.
Maombi ya 7 days yamejibiwa. Maombi ya 7 days yanajibiwa leo. Tunatangaza pesa. Tunatangaza pesa. Wachilia pesa hiyo. Pesa yao. Pesa yao. Pesa yao inawachiliwa. Inawachiliwa. Inaachiliwa katika jina la Yesu. Fungua haraka.
Nimeacha.
Unaacha?
Aki nimeacha.
Atoa mali, akatoa, toa haraka.
Nimeacha tu.
Toa haraka.
Sasa unataka katajirike?
Toa. Yaani mtu anafunga akiwa hajui kama akienda kanisani mtumishi atafunuliwa, alafu Mungu anafunua.
Nimeacha. Ndio hizo pesa zake. Ndio hizo.
Ana sababu ya kushukuru Bwana maombi aliyofunga.
Ndio hizo pesa. Ndio hizo pesa nimempea.
Atoa. Toa pesa.
Nimempea pesa ndio hizo.
Toa.
Ndio hizo.
Toa pesa. Toa.
Kalikuwa kanalia pesa pesa. Kanashinda kanaomba pesa pesa.
Toa. Na wahame nyumba wanaishi. Kahame hiyo nyumba.
Sasa kaende wapi?
Kanahama, kaende nyumba nzuri kubwa. Ndio wako kanahama. Tunakahamisha leo. Kanahama, kaende nyumba nzuri na kubwa.
Nimekaacha. Nimekaacha tu.
Umekaacha?
Ai, nimekaa.
Anahama nyumba anaishi.
Nimekaa.
Anahama. Anahama hiyo nyumba. Ahamisha, toa vyombo. Toa, toa vyombo. Toa, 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 toa. Toa vyombo, toa. Toa vyombo kwa nyumba, anza kutoa, anza kuhama. Anza kuhama, anza kuhama. Hama. Vile anahama na wewe nakuhamisha kwa jina la Yesu. Ninahamisha watu na kupeleka nyumba kubwa zaidi, na kupeleka nyumba nzuri kwa imani. Natangaza hamia kwa nyumba nzuri, mahali kuna parking ya gari yako, mahali utapaki gari yako, mahali kuna compound watoto kucheza. Hamia nyumba nzuri na kutoa bedi sita, unatoka. Toka bedi sita, toka, toka, toka bedi sita, toka, toka, toka one bedroom, toka one bedroom, toka na kuhamisha wewe, toka, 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 toka na kuhamisha leo kwa jina la Bwana, toka. Baba, nanena kwa imani, yoyote anayejiunganisha na unabii wa kuhama, Mungu ninaachilia uhamisho. Baba wa majeshi, maana kuhama kunahitaji pesa. Waione pesa kuhama, waone pesa kuhama, muujiza wa kuhama. Mungu akupeleke mahali ambapo utakuwa na mlango wa biashara. Natangaza mahali utahamia umiliki biashara. Oh, sijui kama nitapata mtu mwenye imani katika jina la Bwana. Ninanena kwa damu ya mwana kondoo. Nyumba utahamia, nyumba hiyo utahamia ndani, uwe na mlango wa biashara kwa hiyo area, uwe na mlango wa biashara area hiyo, kuwa na mlango wako wa biashara. Pokea kwa damu ya mwana kondoo. Ninanena kama kuhani na kama baba yako wa kiroho, natangaza hama katika jina la Yesu Kristo ali hai. Baba, wakati huyu mwana anafunguliwa, nimetangaza kila mtu aliye kanisani apokee muujiza, uwe free na uamke chini katika jina la Yesu Kristo ali hai. Amen. Amka chini, sema tu Bwana Yesu, mfalme wa mbinguni, asante Yesu, ninaamini nimehama hiyo nyumba, tumehama.
Bwana Yesu, mfalme wa mbinguni, asante Yesu, ninaamini nimehama Hiyo nyumba, tumehama.
Asante kwa neema ya pesa.
Asante kwa neema ya pesa.
My husband amefunguliwa, atamiliki vitu vizuri, tutafanikiwa.
My husband amefunguliwa, atamiliki vitu vizuri, Tutafanikiwa.
Asante Yesu kutujengea boma.
Asante Yesu Kutujengea boma.
Asante Yesu kutusomeshea watoto.
Asante Yesu Kutusomeshea watoto.
Asante Yesu kwa kutuvalisha na kutulisha.
Asante Yesu kwa kutuvalisha Na kutulisha.
Pokea sifa na utukufu.
Pokea sifa Na utukufu.
Amen.
Amen.
Amka chini. Yes.